Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa ya chemchem toka mlima Rungwe.
Tarehe 1 tumepata tukio la mauaji. Mauaji haya yamehusisha wanafunzi chuo cha Iringa University. Kuna mwanafunzi ambaye ni marehemu amejulikana kwa jina la Petronila Pasco. Ana miaka 22 na ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika fani ya uandishi wa habari, journalism. Ambaye alikuwa na muuaji amejulikana kwa jina la Prudence Patrick. Naye ni mwanafunzi Iringa University. Miaka 21, Mkristo, naye kwenye fani hiyo hiyo ya uandishi wa habari. Wanafunzi hao walikuwa ni wapenzi, marafiki. Walikuwa ni wapenzi. Sasa wanasema chanzo cha tukio ni wivu. Kwa mujibu wa taarifa za awali tulizonazo ni kwamba inaonekana huyu binti huyu Petronia alikuwa na rafiki mwingine ambaye yuko Dodoma, anajulikana kwa jina la Jay. Lakini at the same time ana rafiki mwingine ambaye ni Prudence ambaye ni wako naye chuoni hapa. Sasa ndio hatujajua hasa nini kilichopelekea mpaka mauaji yametokea. Kwa hiyo huyu mwanafunzi Prudence amepanga huko Semtema. Kwa hiyo alimuita nyumbani kwake, wakawa nyumbani kwake pale. Kwa hiyo ndipo alipofanya kitendo cha kumnyonga. Inaonekana taarifa za awali zinaonyesha amenyongwa shingo. Lakini yeye katika mahojiano anasema kwamba ameanguka chooni. Sasa kama ameanguka chooni, kwa nini usitoe taarifa polisi? Toka saa 11 ya tarehe ya juzi mtu ameanguka chooni, utoe taarifa. Lakini sasa kibaya zaidi, amechukua simu ya marehemu, anaanza kuchati, kwa sababu huyu marehemu alikuwa na rafiki yake wa kike. Kwa hiyo anaanza kuchati, anamwambia mimi sijui na mimba ya Jay, mara sijui ni fulani. Kumbe yeye huyu ndiye anachati na huyu rafiki yake wa kike. Kwa hiyo upelelezi unaendelea, lakini dalili za awali ni kwamba ni chanzo cha mapenzi.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.